Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, mambo vipi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, karibu tena katika channel hii ambayo inakusogezea mengi zaidi ambayo yanajiri hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini ndugu mtazamaji, katika video hii kama kawaida siku ya leo Simba Sports Club wanaenda kuvaana na Al Ahly pale katika uwanja wa Salam pale Cairo, Misri. Na katika video hii ndugu mtazamaji, nitaenda kukuletea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wataingia kama starting 11 dhidi ya Al Ahly ya pale Cairo, Misri. Lakini ndugu mtazamaji, kumbuke kwamba klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa awamu hii wamekuwa wameonyesha utofauti mkubwa sana, hasa katika mechi zao ambazo wanacheza mechi za away, huwa wanaonekana ni watu ambao katika backline yao inaonekana iko vizuri. Na pia vile vile tukiangalia kabla ya kuletea vikosi vya timu zote hizo mbili, tukiangalia kwanza tathmini ya mchezo huu, Simba Sports Club wako wapi, wako katika nafasi gani katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia vile vile tukiangalia katika grupu lao wapo katika nafasi gani, na je wakishinda mechi hii watakuwa nafasi gani? Lakini pia vile vile tutaangalia Al Ahly au mabingwa pale Misri wako katika position gani kabla hawajakutana na klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ndugu mtazamaji, sasa tukiangalia katika msimamo wa raundi ya tano kabla ya mechi hii kuenda kuchezwa, mechi ambayo inachezwa siku ya leo, tukiangalia raundi ya tano katika zile timu 16 tunaona Simba Sports Club kama unavyoona hapo katika skrini yako ni timu ambayo imefanikiwa kuwa katika nafasi ya pili ikiwa na pointi 13 ambao vinara wa klabu bingwa barani Afrika katika msimamo tunaonekana kwamba ni Mamelodi Sundowns ambao wamecheza mechi played ziko 5, lakini pia vile wakiwa na alama 13, pointi 13, wakifuatiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa watetezi hapa Tanzania bara wakiwa na alama 13, wakifuatiwa na YC Casablanca ambao wenyewe wanayo pointi 10, wakifuatiwa na AS Tunis wenye alama 10 pia vile vile wao, wakifuatiwa na Al Ahly ambayo siku ya leo anamkaribisha Simba Sports Club pale katika uwanja wa Salam Cairo, Misri, ambao wenyewe wana alama 8, lakini pia vile tunaona Horoya FC wakiwa na alama 8, MC Algeria akiwa na alama 8, Kaizer Chiefs wakiwa 8, Belouizdad wakiwa nazo 6, lakini wa 10 wakiwa ni Zamalek wakiwa na alama 5. Ndugu mtazamaji, na hizo ni top 10 zile timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Huo ukiwa ni msimamo wa makundi yote. Lakini tukiangalia katika kundi ambalo Simba Sports Club wanaongoza kwa sasa ambayo ni kundi A, tunaona Simba tayari amesha qualify akiwa na alama 13, lakini akifuatiwa na Al Ahly kama tulivyokwisha kusema akiwa na alama 8, lakini Vita Club akiwa na 4, huku Al Merrikh akiwa kama wa mwisho katika kundi, hajaondoka na mechi hata moja, hajafanikiwa kutoboa mechi hata moja, wao wakiwa na alama 2 ambazo hizi ni draw ambayo ilipatikana pale Sudan ambao walipokuwa wakicheza na Simba Sports Club, lakini pia inaonekana walipata draw nyingine kuhakikisha kwamba wakapata alama 2. Katika grupu hili tunaona kama unavyoona hapo Simba Sports Club yuko na mwendelezo wa kuongoza ligi, na mechi ya leo ikumbuke kwamba Simba Sports Club na Al Ahly ni timu ambazo tayari zimekwisha kufanikiwa kufuzu katika CAF Champions League kuelekea katika hatua ya robo finali wakitokea katika hatua ya makundi. Ndugu mtazamaji, imeonekana kwamba Simba Sports Club wakiwa katika mechi za away wanaonekana ni watu ambao wana defense vizuri. Kuanzia katika mechi yao ya kwanza ambao walicheza na AS Vita Club pale nchini Kongo, tunaona Simba Sports Club walikuwa na uwezo wa kudefense vizuri, hivyo kuondoka na ushindi wa bao moja ambao ulifungwa na Chris Mushimba Mugalu. Tunaonekana kulikuwa na defense line ilikuwa vizuri na walicheza kwa tahadhari kubwa. Lakini pia vile katika mechi nyingine ya away ambao walicheza pale Sudan ambapo walicheza na Al Merrikh, tunaona Simba Sports Club waliweza kudefense vizuri, lakini pia vile tunaona waliweza kuondoka katika mechi ile wakiwa na suluhu ya bila kufungana, ambapo sasa walipokuja hapa Tanzania wakaweza kumchapa Al Merrikh wakiwa na mabao, waliweza kumchapa Al Merrikh na hivyo kuhakikisha kwamba wakaondoka na pointi 3 muhimu kuendelea kusonga na kuongoza kundi lao, nazungumzia kundi A.
Lakini pia vivile kumbukwe mechi ambayo wanaenda kucheza leo ambapo Al Ahly akiwa anamkaribisha Simba Sports Club katika uwanja Salam pale Cairo, Misri. Inaonekana timu ya Simba Sports Club sasa hivi ni timu ambayo tayari kama vile wameshauzoea mchezo wa Al Ahly. Kumbuka walivyocheza hapa nyumbani kwa Mkapa, waliweza kumfunga kwa bao 1-0 na hivyo kuondoka na pointi 3. Na je, siku ya leo wataondoka na pointi 3? Mimi sijui, naomba uniandikie komenti yako na mimi nitazipitia. Lakini ndugu mtazamaji, sasa nikienda kusogezea kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo ambacho kina possibility kubwa sana kikosi hicho kikaanza leo wanaume 12, lakini pia vile wanaume wengine ambao watakaa substitution katika mechi hii dhidi ya Al Ahly. Nikianza hapa kuna namba 28 mgongoni, huyu ni Aishi Manula kama kawaida akiwa ni chaguo nambari 1 kwa makocha wengi ambao wanakuja pale Simba Sports Club. Pia vile vile tunamuona Aishi Salum Manula amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha uwezo mkubwa sana hasa katika mechi za kimataifa kuanzia katika national team mpaka katika timu yake Simba Sports Club. Lakini pia vile vile akifuatiwa na Shomari Kapombe ambaye ni beki wa kushoto nambari 12 mgongoni. Pia tunamuona Shomari Kapombe ni beki mzuri kuanzia katika national team mpaka katika timu yake ya Simba Sports Club. Amekuwa anaonekana ni chaguo nambari 1 kwa kocha yoyote yule ambaye anakuja. Lakini pia vile kuna Mohamed Hussein atakuwepo katika mechi hii kama captain, atakuwepo na Joash Onyango beki kisiki chuma babu huyu. Lakini pia vile tunamuona Seji Pasco Wawa akiwa na namba 6 mgongoni atakuwepo katika kikosi ambacho kinaanza leo. Tedo Lwanga kama kawaida engineer siku ya leo atakuwepo kuhakikisha kwamba anawahakikishia mabeki nyuma ambao wapo nyuma yake kwamba ulinzi unakuwa thabiti na imara. Lakini Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa anaonekana hapa barani Afrika ni mmoja wa wachezaji ambao waendelea kuwika sana lakini pia vile atakuwepo Mzamiru Yassin, atakuwepo Mugalu, atakuwepo Miquissone ambaye na yeye pia anawika sana katika ligi hii ya mabingwa barani Afrika. Tunamuona pia Hassan Dilunga huenda akawepo katika mechi hii. Tukija katika upande wa substitution, ndugu mtazamaji, huenda akawepo Kakolanya. Kakolanya kama kawaida ni lazima awepo akiwa kama replacement ya Manula, kwani imeshazoeleka kwamba Manula akiwa benchi Kakolanya huenda akaanza. Lakini Kennedy Juma, Rasto Nyoni tunamuona, Larry Bwalya, Kahata, Kagere, Morrison. Lakini pia vile katika upande huu wa substitution, kabla tujamaliza ndugu mtazamaji, kuna possibility kubwa akawepo pia Bernard Morrison. Tumeona kiwango cha Bernard Morrison mechi ya juzi dhidi ya Vita Club, ni kiwango aliweza kuonesha kiwango cha hali ya juu kwa kabili kwa kabili club kubwa ya pale Kongo, nazungumzia Vita Club. Lakini pia vile Jonas Mkude huenda akawepo katika kikosi ambacho kinaanza siku ya leo. Na ndugu mtazamaji, hicho ni kikosi cha Simba Sports Club ambacho tunasema kuna possibility kubwa sana ya kikosi hicho kuweza kuanza. Ndugu mtazamaji, sisi tukiwa kama Tanzania hatuna budi kuiombea klabu yetu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa kama wakilishi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wa ligi wawakilishi wa nchi ya Tanzania. Hatuna budi kuombea. Lakini pia vile unaweza ukaniambia kwamba huenda matokeo yakawaje, na ukaniandikia hapo katika comment, na mimi nitahakikisha kwamba nazipitia na nakupa feedback. Naomba nikuone katika video nyingine. Lakini pia vivi ndugu mtazamaji, naomba tu nikukumbushe kwamba kupitia channel hii ya Abdulaziz Vlogs ifikapo saa 4 kamili usiku nitaweza kusogezea mechi ya Al Ahly versus Simba Sports Club. Nitakuletea mechi hiyo live. Cha msingi ni wewe uweze kubonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo hakikisha unabonyeza alama ya kengele, hapo tujahakikishia kupata yote ambayo nitakuwa nakusogezea. Naomba nikuone katika video nyingine. Asante sana na bye bye.